Kama bangi imelimwa karibu na kijiji, shika kijiji kizima. Shika kijiji kizima, kuanzia wazee wa kina mama mpaka watoto ndio wakafyeke hilo shamba. Maaskari wangu wasitumike kufyeka mashamba ya bangi. Hamkuajiriwa kufyeka mashamba ya bangi. Walioyalima ndio wakayafyeke. Na mkishika kijiji kizima watajitaja kwamba umetuleteleza tunafyeka bangi. Wao ndio muwashike, wakafyeke, wazichome, ninyi simameni pembeni, hata ni usiku na mchana waendelee kufanya hiyo mpaka bangi inapotea. Usiwatume maaskari wako kufyeka bangi. Mtaumwa mwishowe nyoka mle. Una uniform nzuri alafu unafyeka bangi, unaaibisha jeshi. Wafyeke hao waliolima. Kama kuna mlima wanalima kule, ninyi fanyeni kazi zenu za intelijensia. Kwani atakaa huko hataenda hata kuvuna. Siku nyingine nikamwona waziri naye anapanga anafyeka, nikasema wakosha. Mimi nisingefyeka bangi. Wakufyeka wapo. Hati mtu anakata bangi kila mahali. Kweli mmeshindwa kijiji kizima pale. Lakini nafikiri IGP umenielewa. Jeshi la polisi ni jeshi la kuheshimika, sio jeshi la kuchezewa chezewa. Kukata bangi ndio mnaokata, mnafanya ya nini? Wafanyeni watu wakate wao ili waache kulima. Na ndio maana bangi wanaendelea kulima tu. Wanajua polisi watakuja kukata. Juzi nilimuona RPC wa Dodoma naye anakata bangi. Ameenda Mpwapwa, amekata zingine, shamba likawa liko juu. Akasema hilo tutalifuata kesho, kesho kutwa. Ninaangalia na shangaa. Sasa kuanzia waziri, naibu waziri, katibu mkuu, nisiwaone mnakwenda kukata bangi. Mpaka watendaji, mpaka polisi wa chini, hakuna kumkatisha bangi. Lile litanifurahisha. Wapo wa kukata. Wakikata mara ngapi unafikiri watalima? Watakuwa wanawaona wanaopanda mlimani wanakuja kuwaripoti. Tena mkiwakatisha wakate mpaka na hata kama kuna mawe kule unawaambia wayaviringishe